Akizungumza baada ya kutembelea machinjio hiyo, msajili wa bodi ya nyama nchini Bwana Imani Sichalwe ameelezea baadhi ya taratibu zilizokiukwa na madhara yake kwa wananchi.
Machinjio hii imefungwa kwa muda usiojulikana kuanzia leo. Kwa mtu mwingine asilete ng'ombe wake hapa. Sawa? Usije ukaleta ng'ombe wako hapa. Machinjio hii imefungwa kwa muda usiojulikana, na huduma hii mtaipata Arusha Meat. Na nikapiga marufuku uchakataji wa nyama chini ya ardhi. Hii ni chini ya ardhi. Mifuko hii inagusana na udongo kabisa hii. Na mmeona mfumo wa maji taka hauko vizuri hapa.
Aidha, Bwana Sichalwe ambaye pia ametembelea machinjio ya jiji la Arusha na pia yaliyoko wilayani Monduli eneo la Makuyuni, amewataka wadau wote kufuata sheria.
Kwa hiyo magari yote yanatakiwa yasajiliwe na bodi ya nyama na kusajiliwa mpaka wao umekidhi vigezo. Kigezo cha kwanza, gari liwe gari la nyama peke yake na liwe na mkanda mwekundu pembeni. Lakini vile vile lazima hilo gari liwe linabeba nyama peke yake. Kwanza liwe na mkanda afu libebe nyama peke yake.
Watendaji wa machinjio hiyo akiwemo Bwana Laurent Kileo na daktari wa mifugo Negenjwa Mgonja nao wakaelezea changamoto zinazowakabili.
Hii hatua ni ngumu kwa upande wetu kwa sababu gani? Kweli nimeshaamua kufanya hivyo, lakini sasa hii mifugo tutateseka kusafirisha mifugo tena mpaka kule Arusha Miti, tutapata shida sana. Mtusaidie tu hata hizi zishie wiki ijayo, nani Ijumaa ijayo tukishanunua ng'ombe tusafirishe na lori mpaka kule Arusha Miti mpaka hapo ukarabati utakapokamilika.
Tuseme sijui halmashauri, ushuru unaenda, lakini sasa uboreshaji wa machinjio hatuelewi kwamba inakuwaje haijaboreshwa. Naona labda daktari ndo mkuu wa machinjio ndio anaweza akawa na neno la kuongea. Mimi leo nimemshikia tu kwa sababu mimi sio mwajibikaji wa hapa.
Kubwa ya maeneo ya machinjio yamekuwa yakilalamikiwa na wananchi, hasa tatizo la utiririshaji wa maji machafu. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.